Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Nikukaribishe tena mpendwa msikilizaji, tuendelee kuungana nami Padri Josephat kuendelea kusoma na kutafakari maandiko matakatifu, ikiwa leo tuko siku ya pili ya utaratibu wetu wa kusoma maandiko matakatifu, yani Biblia Takatifu kwa mwaka mzima. Tunatumia Biblia toleo la Iringa, vile vile tunatumia utaratibu kama unavyoonekana hapo chini, utaratibu wa kusoma Biblia kama ulivyoandaliwa na msomi wa maandiko matakatifu Jeff Cavins. Nikualike basi tuendelee kuungana na kutafakari sote neno la Mungu. Na leo tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 na ile sura ya 4. Hali kadhalika tunasoma na kutafakari Zaburi ya 104. Karibu basi tuungane pamoja kwa sala. Uje Roho Mtakatifu, uzenye nyoo za waumini wako, washa mapendo yako, peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi zitageuka. Tuombe. E Mungu uliyependa kuifurahisha dunia ukiwaletea mwanga wa Roho Mtakatifu, tunakuomba utuongoze na yule Roho, tutende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Mwanzo sura ya 3. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu asema, msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, na ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumeo, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke ulionipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huu utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako. Kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi, ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai. Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi, akawavika. Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wenu, kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyoosha mkono wake akatwaa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Mwanzo sura ya 4. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Akasema, nimempata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtabakali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtabakali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa alipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi. Nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani, hata itakuwa kila anionaye ataniua. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemua Kaini atalipizwa kisasi mara 7. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amwonaye asije akampiga. Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana, akakaa katika nchi ya Nodi mbele ya Edeni. Kaini akamjua mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Henoko. Akajenga mji akauita Henoko kwa jina la mwanaye. Henoko akamzaa Iradi, Iradi akamzaa Mehuyaeli, Mehuyaeli akamzaa Methushaeli, Methushaeli akamzaa Lameki. Lameki akajitwalia wake wawili, jina la wa kwanza ni Ada na jina la wa pili ni Sila. Ada akamzaa Yabali, huyo ndiye baba yao wakao katika hema na kufuga wanyama. Na jina la nduguye aliitwa Yubali, huyo ndiye baba yao wapigao kinubi na filimbi. Sila naye akamzaa Tubalkaini, mfua kila chombo cha kukatia cha shaba na cha chuma, na umbo lake Tubalkaini alikuwa Naama. Lameki akawaambia wake zake, sikieni sauti yangu, Ada na Sila. Enyi wake za Lameki, sikilizeni usemi wangu. Maana nimemua mtu kwa kunitia jeraha, kijana Kwa kunichubua. Kama Kaini akilipiwa kisasi mara 7, hakika Lameki atalipiwa mara 77. Adamu akamjua mke wake tena, akazaa mwana mwanamume, akamuita jina lake Sethi, maana alisema, Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Habili, kwa sababu Kaini alimuua. Sethi naye akazaa mwana, akamuita jina lake Enoshi. Hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana. Zaburi ya 104. Ee nafsi yangu umuhimidi Bwana. Wewe Bwana Mungu wangu, umejifanya mkuu sana, umejivika heshima na adhama. Umejivika nuru kama vazi, umezitandika mbingu kama pazia, na kuziweka nguzo za orofa zake majini. Huyafanya mawingu kuwa gari lake, na kwenda juu ya mabawa ya upepo. Huwafanya malaika zake kuwa pepo, na watumishi wake kuwa moto wa miali. Uliiweka nchi juu ya misingi yake, isitikisike milele. Uliifunika kwa vilindi kama kwa vazi. Maji yalikuwa yakisimama juu ya milima. Kwa kukemea kwako yakakimbia, kwa sauti ya radi yako yakaenda zake kasi. Yakapanda milima, yakateremka mabondeni, mpaka mahali ulipoyatengenezea. Umeweka mpaka yasiupite, wala yasirudi kuifunikiza nchi. Hupeleka chemchemi katika mabonde, zapita kati ya milima. Zamnywesha kila mnyama wa kondeni, punda mwitu huzima kiu yao. Kando kando hukaa ndege wa angani, kati ya matawi hutoa sauti zao. Huinyosha milima toka ghorofa zake, nchi imeshiba mazao ya kazi zako. Huyameesha majani kwa makundi na maboga kwa matumizi ya wanadamu, ili atoe chakula katika nchi. Na divai imfurahishe mtu moyo wake, aung'aze uso wake kwa mafuta, na mkate umburudishe mtu moyo wake. Miti ya Bwana nayo imeshiba, mierezi ya Lebanoni aliyoipanda. Ndimo ndege wafanyamo vitundu vyao, na korongo misonobari ni nyumba yake. Milima mirefu ndiko waliko mbuzi wa mwitu, na magenge ni kimbilio la wibari. Aliufanya mwezi kwa ajili ya nyakati, jua latambua kucha kwake. Waufanya giza kukawa usiku, ndipo atambaapo kila mnyama wa mwitu. Wanasimba unguruma wakitaka mawindo, ili kutafuta chakula chao kwa Mungu. Jua la chomoza wanakwenda zao, na kujilaza mapangoni mwao. Mwanadamu atoka kwenda zake kazini, na kwenye utumishi wake mpaka jioni. E Bwana, jinsi yalivyo mengi matendo yako! Kwa hekima umevifanya vyote pia, dunia imejaa mali zako. Bahari iko kule, kubwa na upana, ndimo mlimo viendavyo visivyohesabika, viumbe hai vidogo kwa vikubwa. Ndimo zipitamo merikebu, ndimo alimo Lewiathani uliyemuumba acheze humo. Hao wote wanakungoja wewe, uwape chakula chao kwa wakati wake. Wewe uwapa, wao wanakiokota. Wewe waukunjua mkono wako, wao wanashiba mema. Wewe wauficha uso wako, wao wanafadhaika. Waiondoa pumzi yao, wanakufa na kuyarudia mavumbi yao. Waipeleka roho yako, wanaumbwa, nawe waufanya upya uso wa nchi. Utukufu wa Bwana na udumu milele. Bwana na ayafurahie matendo yake. Aitazame nchi inatetemeka, aigusa milima inatoa moshi. Nitamwimbia Bwana maadamu ninaishi, nitamshangilia Mungu wangu nikiwa hai. Kutafakari kwangu na kuwe kutamu kwake, mimi nitamfurahia Bwana. Wenye dhambi waangamizwe katika nchi, Watendao ubaya wasiwepo tena. Ee nafsi yangu, umuhimidi Bwana. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Mpendwa msikilizaji, tumesoma sura ya 3 na ya 4 na vile vile Zaburi ya 104. Leo tunaangalia anguko la kwanza la mwanadamu, yani anguko la Adamu na Eva. Maandiko matakatifu yanatuambia kabisa hapa mwanzo kuwa katika sura hii ya 3 tuliyosoma kuwa katika viumbe vyote Mungu alivyoviumba anatajwa nyoka, na nyoka hapa anayetajwa sio nyoka kama kiumbe tunayomfahamu, kwa kuwa maandiko matakatifu yanasema huyu nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Huyu nyoka anaye washawishi wazazi wetu ni Ibilisi, ni Shetani. Na kadiri ya mapokeo na tunavyosoma katika mababa wa kanisa kuwa viumbe vya kwanza kuumbwa na Mwenyezi Mungu ni malaika, na malaika muasi aliyekosa kwanza ni malaika wa mwanga ajulikanaye kama Lucifer, huyo aliyepewa vipaji na neema nyingi na Mungu, lakini alishindwa kumwabudu Mungu na kumsujudia Mungu. Na huyu ndiye anayekuja katika bustani ya Eden kumshawishi mwanadamu. Tunapoangalia katika vishawishi hichi, tunaona kabisa kuwa mwovu anamwendea mwanamke, anamwendea Eva na anamwambia, na lugha ya Kiswahili imesema vizuri, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu. Hakatai uwepo wa Mungu, hakatai kumjua Mungu, lakini anasema kinyume na vile Mungu alivyowaambia wazazi wetu wa kwanza. Anapomweleza Eva kuwa ni Mungu alivyowaambia kwamba msile matunda ya miti yote ya bustani, sio kweli. Anapanda mashaka katika moyo wao. Haiwezekani Mungu awaweke katika bustani nzuri yenye kila kitu, na tulisoma siku ya jana kwamba chote alichoumba Mungu ni chema, halafu ni kama aliwawekea kishawishi katikati. Lakini ndivyo mwovu alivyo, hutuonesha na kutufikiri kuwa kwamba Mungu ametuwekea vikwazo, ametuwekea vishawishi. Mungu wetu ni kama polisi ambaye anasubiri tuanguke, atukamate na kutufunga. Lakini sivyo. Ametupa vingi, ametupa vyote. Lakini daima mwovu anatazama jambo ambalo unaona hili mwanadamu anaona kama amezuiliwa uhuru fulani, amenyimwa. Na hivyo anamwambia kwamba hichi ulichonyimwa ni bora zaidi, hichi ulichozuiliwa ni bora zaidi, ndicho kina maana zaidi. Anasahau kwamba Mungu amempatia kila kitu. Na bustani hii, mti huu ambao nyoka anamwambia mwanamke kwamba ukila matunda ya mti huu utajua mema na mabaya. Ni kweli maandiko matakatifu yanatuambia kwamba ni neema kufahamu mema na mabaya, kuyajua. Lakini Mungu hajatuficha hiyo hekima, na ndio maana tunaona Mfalme Sulemani anaomba hekima, anaomba utambuzi, kujua namna ya kuhukumu, kujua mema na mabaya, na Mungu anampatia.
Lakini hatukupaswa kujitwalia, kujichukulia na kujiona sisi tunajua zaidi, tunaweza kufanya kwa njia yetu. Kwa hiyo Adam na Eva wanaanguka, na hapa tunajifunza kuwa katika anguko lao kuna haya ya kuangalia kwa makini katika sura hizi mbili, ya 3 na ya 4. Tunapenda wakati mwingine kama wanadamu kukumbatia baraka na sio mtoa baraka, kukumbatia mti na sio yule aliyeufanya mti uwe. Kwa hiyo wazazi wetu wanaambiwa na muovu wautazame mti badala ya kumtazama Mungu. Wanakosa unyenyekevu na wanakosa tumaini kwa Mungu baada ya kupandiwa mashaka na yule mwovu. Lakini tunajifunza mbele zaidi kwamba Mungu hakuwanyima, hakuna chochote alichowazuia, aliwapa kila kitu. Somo hili mara nyingi watu walihusisha kwamba Mungu aliwaambia labda wasihusiane kimwili, kama ni amri ya sita walivunja. Hapana, hawakuvunja amri ya sita, kwa sababu swala la mapenzi sio jambo baya, lakini Mungu ameliweka katika muktadha wa maisha ya ndoa. Ni zuri, lakini ni zuri kwa walio wanaoweza kusubiri, waliokuwa matured na ambao wako committed. Kwa hiyo tunda wanalokula sio apple kama tunavyoona linachorwa kwenye mapicha mbalimbali kwamba walikula tunda la apple. Wanachofanya ni kutokumwamini Mungu. Wanachofanya ni kujifanya miungu, kutafuta uhuru wao pasipo Mungu. Wanataka kufanya vile wanavyotaka kufanya. They want to do their own way. Wanakula tunda kwa sababu zisizo sahihi, kwa sababu za ubinafsi. Na hivyo basi anguko lao linaanzia hapo. Tunaona anapoliona tunda anatamani, macho anaona ni kitu kinapendeza, lakini vile vile anaona kwamba nikipata hiki nilichoambiwa nitapata, nitapata sifa, nitaheshimika. Unarudi nyuma, unatazama katika Injili ya Mathayo ile sura ya 4, mwovu huyu huyu bado anataka kumshawishi Yesu kwa namna ile ile aliyowashawishi wazazi wetu wa kwanza. Yesu anahisi njaa na anamwambia ageuze mawe yawe mikate. Anamuonesha milki ulimwengu, na shetani anasema tena kwa uongo kwamba huu unanihusu mimi, ukinisujudia nitakupa. Anamwambia Yesu ajitupe, malaika watamuokoa. Kiburi, atafute sifa. Na anguko la kwanza ni muhimu kuelewa vizuri, kwa sababu ndiyo maanguko yetu yanaanza hivyo, na ndiyo mwovu ndio mbinu yake ya kutushawishi ili nasi tuishie hapo. Pendwa, wanapokosa wazazi wetu, yanayotendeka ni kuwa dhambi ina matokeo yake. Dhambi inapotendwa ina adhabu zake. Actually, sio Mungu anayetuadhibu, bali hakika ni sisi wenyewe tunajiadhibu na kupata matokeo ya dhambi ile. Na kwanza, wazazi wetu hawaombi msamaha. Badala ya kuomba msamaha, wanatafuta visingizio. Adamu anapoulizwa anasema ni huyu mwanamke. Mwanamke anapoulizwa anasema ni nyoka.
Tunapokosa ni muhimu kukubali makosa. Najiuliza, ingekuwaje wazazi wetu wangeomba msamaha, wangetambua kuwa wamekosa. Lakini mara nyingi dhambi inatupelekea kuwa kiburi, kupata kiburi zaidi na zaidi, na hivyo kukimbilia gizani. Na wanapotambua wamekosa, tunaambiwa aibu, wanapata aibu, shame and guilt. Na tunaambiwa ili kuficha aibu yao wanajifunika mavazi ya mwituni. Na zaidi mavazi haya wanayojifunika, wanaojifanyia nguo, tunaambiwa ni kama walijifunika mavazi yasiyofaa. Ni sasa tungeweza kusema huku kwetu ni kama walijifunika upupu ambao haufai kwa chochote zaidi ya kukuwasha tu. Walikuwa uchi lakini hawakuona haya. Aibu inayozungumziwa ni kwamba ni ukosefu, wanajiona wako pungufu, wanajiona ni kama watu waliopungukiwa zaidi. Dhambi kabla ya kuitenda inakupromise furaha, lakini baada ya kuitenda hujisikia aibu, hujiona kama waliopungukiwa. Unachoweza kufanya kinyume na wazazi wetu wa kwanza, badala ya kukimbia na kujificha, ni kumkimbilia Yesu na kumwomba msamaha. Yeye anayetuambia katika maandiko matakatifu kuwa hafurahii kifo cha mtu mwovu, bali aiache njia yake mbaya apate kuishi. Mwanzoni hawakuwa na aibu kwa sababu hawakuwa na chochote cha kujificha mbele ya Mwenyezi Mungu. Mzaburi katika Zaburi ya 35 anasema, niende wapi ni ukimbie uso wako? Kila mahali upo. Kwa lazima tujipeleke mbele ya Mwenyezi Mungu jinsi tulivyo, pasipo kuficha chochote, kumweleza udhaifu wetu, mapungufu yetu, na Mungu atatupokea jinsi tulivyo. Hatuwezi kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu na kuficha yale yote yanayotusibu, haijalishi ni mabaya kiasi gani. Wapendwa, adhabu wanazopewa wazazi wetu, adhabu ya kuzaa kwa uchungu, ya kulima kwa jasho, haimaanishi kwamba kabla ya anguko hili Adamu hakuwa anafanya kazi. Alifanya kazi, lakini ilikuwa ni rahisi kupata mazao yake. Lakini Mungu anauondoa mkono wake, anaondoa baraka zake katika yale wanayoyafanya, kwa sababu tayari wameamua kufanya kwa namna yao. Mwanamke anaambiwa atazaa kwa uchungu. Manake nini? Matokeo ya dhambi, matokeo tu kabisa haya ya dhambi hii wanayoitenda itaambatana na uchungu na wasiwasi. Mwanamke atakuwa na wasiwasi kuhusu watoto. Na haya ni matokeo ambayo yanatokana na dhambi. Lakini kinachofurahisha zaidi ni kuwa katika anguko hili bado tunaona huruma na upendo mkubwa wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu katikati ya anguko hili tunasoma katika Mwanzo sura ya 3 aya ya 15, hapo hapo Mungu anatamka ukombozi. Na tuache hata kwa sekunde moja. Hapo hapo ahadi ya Masia inatamkwa. Nasikia anamwambia kupitia kwamba mwanamke, anamwambia nami nitaweka uadui kati yako, anamwambia nyoka, na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Hapa waandishi wanasema hapa ndiyo injili ya kwanza, proto evangelium inatangazwa hapa kwamba atakuja mwanamke mwingine, na huyu mwanamke mwingine tangu kale tafsiri ni kuwa ni Bikira Maria ambaye kupitia uzao wake tutapata wokovu. Na yeye sasa anafanya kinyume na huyu Eva, anakuwa Eva mpya, kama ambavyo tunasoma katika maandiko matakatifu kwamba kupitia kwa mwanamke dhambi iliingia, lakini kupitia vile vile kwa mwanamke mwingine ambaye anatajwa hapa hapa wokovu unakuja ulimwenguni. Lakini Mungu anao upendo wa ajabu, kwa sababu tunasikia mara baada ya Kuwatamkia matokeo ya dhambi walioitenda, Mungu hawaachi hivi. Tunaambiwa anawafanyia mavazi, anawavika nguo. Walijivisha wao wenyewe. Lakini hapa tunasoma katika sura hiyo ya 3 aya 21, Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi, akawavika. Mavazi yanayotajwa ni mavazi ya ngozi. Na kwa nini mavazi ya ngozi? Ni mavazi ambayo ya mnyama aliyeuawa akafa ndiyo wanayovikwa. Sadaka inatamkwa hapa, imefanyika sadaka ili kuwavika mavazi. Na hii ndiyo sadaka itakayofanyika, sadaka ya Yesu mwenyewe. Ndiyo vazi jipya tutakalovikwa, vazi linalotokana na sadaka, sadaka ya mwanaye mpendwa Yesu Kristo, mwana kondoo aliye kweli. Kwa hiyo Mungu hawaachi vivi, pamoja na makosa, pamoja na anguko lao, pamoja na kutokumtii kwao, lakini Mungu anawapa mavazi, anawavika, anawapa neema ya kuambatana nayo. Anguko hili la kwanza tunakwenda nalo katika sura hii ya 4. Tunaona kwamba mwanadamu anazidi tena kwenda mbali zaidi. Tunasikia jinsi ambavyo Kaini na Abeli, watoto hawa wa Adamu na Eva, wanavyotendeana. Kwanza tunasikia kuwa Kaini alikuwa mtoto wa kwanza, na Habili alikuwa wa pili. Lakini tunaambiwa Kaini alikuwa mkulima na Abeli alikuwa mchunga kondoo. Na hapa tuelewe vizuri kwamba kwa vile Kaini alikuwa mtoto wa kwanza, Kaini alikuwa na privilege za kuwa mzaliwa wa kwanza. Na hivyo Kaini alifikiri kuwa kwa vile yeye ni mzaliwa wa kwanza, basi vile vile anaweza vile vile kuchukua baraka za Mungu kwa sababu tu ya yeye kuwa mzaliwa wa kwanza, hata kama moyo wake haupo kwa Mungu. Na hii inasema zaidi kwa sadaka wanazotoa. Kaini alifikiri kwa yeye tu kuwa mzaliwa wa kwanza basi inatosha yeye kupokea baraka kwa Mungu. Lakini sivyo. Moyo, Mungu anahitaji sadaka inayoambatana na moyo uliomnyofu. Hatakubaliwa kwa sababu tu ya uzaliwa wake wa kwanza ikiwa na dhambi. Na ndio maana Kaini anakuwa na kiburi, yuko self-centered, arrogant. Na tunasikia kwamba katika kutoa sadaka, Kaini akaleta mazao ya ardhi. Kwanza tuambii kwamba amechagua, ameleta tu mazao ya ardhi. Manake chochote liwalo na liwe, nasema liwalo na liwe. Amechukua tu akaenda kutoa sadaka. Lakini angalia sadaka ya Habeli inavyotajwa. Naambiwa Habeli naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Anatoa the best, kilicho bora, kilicho chema kwa Mungu. Je, mimi na wewe tunatoa kilicho chema? Na hapa lazima tujifunze, kwa sababu Abeli pamoja na kwamba yeye ni mtoto wa pili, anatoa kilicho chema, the first, the best, anampa Mungu. Hatoi kama kaka yake Kaini liwalo na liwe, lakini anatoa kilicho chema na Mungu anabariki hiyo sadaka kwa sababu imetoka kwenye moyo na anampatia Mungu kile kilicho chema, the best. Muda wake, muda wako kama ni ule best ndio unampa Mungu, au tunampa Mungu masalia basi tu, kwa sababu ni mwema atatubariki tu, na kweli anatubariki. Lakini je, tunampa kilicho chema, kilicho bora? Na hili linamkasirisha Kaini kwa sababu anaona kabisa baraka yake haikupokelewa, baraka ya ndugu yake imepokelewa. Na yeye alifikiri kwa sababu yeye ni mzaliwa wa kwanza basi atapokea tu baraka. Na unaona Mungu anamuuliza Kaini, kwa nini uso wako unakunjamana? Kwa nini unaona wivu wakati haya umejitendea wewe mwenyewe? Kwa sababu ya dhambi yako, kiburi chako. Na yeye Mungu anamwambia, walakini ilipaswa ushinde hiyo dhambi, ushinde hicho kiburi cha kujiona unaweza kufanya mwenyewe, ukafanya tu ili mradi. Lazima uishinde hiyo dhambi, Mungu anamwambia. Na anaposhindwa basi anamuua ndugu yake.
Na Mungu anamuuliza umefanya nini? Kaini anajibu swali ambalo wakati mwingine anamwambia Mungu, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Ujumbe ambao tunaweza kuutumia kwa wale ambao tunaona watu wakiteseka na tunasema I don't care, sio ndugu yangu, sio ndani, mimi hainihusu. Am I my brother's keeper? Anapopewa adhabu Kaini, ujue matokeo ya dhambi. Na ndio maana tunasema hapa anguko la kwanza ndio dhambi ya asili. Unaposikia dhambi ya asili, kwa sababu Kaini ukumbuke kwamba bora hata mzazi wake Adamu alikuwa kidogo na aibu ya kujificha, lakini hakuomba msamaha, na Kaini haombi msamaha. Zaidi analalamika, anasema Mungu umenipa adhabu kubwa. Tunasoma katika hiyo sura ya 4 aya 13, Kaini anamwambia Bwana, adhabu ulionipa ni kubwa. Haombi msamaha, hana remorse yoyote. Zaidi anajitetea na anamwambia Mungu, watu wataniua. Lakini Mungu anaonyesha neema yake, anamlinda Kaini ili dhambi ya kisasi isiondoke, isiendelee. Na tutakuja kuona baada ya Kaini anakuja mtu mwingine ametajwa hapa katika sura ya 4 ambaye anamchukiza zaidi Mungu. Yeye sio tu haombi toba, haombi msamaha, lakini yeye anaitukuza dhambi yake. Ana glorify sin, anajiona mjanja kutenda dhambi. Anawaita wake zake. Na unaona hapa tangu mwanzo hapa Mungu anakataa sasa hii masuala ya polygamy, kuoa wake wengi. Anawaita wake zake, sikieni Ada na Sila, enyi wake za Lameki. Maana nimemuua mtu kwa kunitia jeraha. What? Ana glorify sin. Ndio maana wakati mwingine tunafika mahali tunatukuza dhambi, tunajiona wajanja kutenda dhambi. Lameki hapa anatukuza dhambi. Lakini Mungu anatupenda mno. Katika sura hii ya 4 aya ya 25 Mungu anaona anatuletea tena faraja lingine la ukombozi mwingine wa mwanadamu kwa kizazi kingine. Anakuja Sethi. Anasema hapa ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana. Mpendwa msikilizaji, katika sura hizi mbili tulizosoma tunaona anguko la wazazi wetu. Wakati mwingine tunaweza kujiuliza ni wao sio sisi. Lakini ikiwa wao ndio viongozi, sisi tunaofuata nyuma yake tumerithi matokeo ya dhambi hiyo, madhara tunayapata. Mungu wetu ni mwema, ametutamkia wokovu, ukombozi. Lakini bado tunaona pamoja na kwamba tumeokolewa na damu na ya mwana kondoo na Yesu, lakini tusipojishika na Yesu tunarudi kule kule bustanini mwa Edeni ambapo anguko lilitokea. Mwovu huyu ambaye tunaambiwa ni mwerevu sana, tuwe naye makini. Na tunakuwa makini sio kwa nguvu zetu, kwa kujishika na Yesu. Tumtambue mbinu zake na tumkwepe, tumuogope kama ukoma, tukae naye mbali. Tuwe wepesi wa kukimbilia kwa Mungu pale tunapokosa na kumwambia Mungu atusamee, tumuombe toba, na sio tusikimbie uso, tusiukimbie uso wa Mungu, kwa sababu kweli hatuwezi kumkimbia Mungu. Lakini tumpe kilicho bora, kilicho chema, sadaka ya Abeli inayotoka moyoni. Ndio maana Daudi anasema katika ile Zaburi, sadaka hizi za kuteketezwa ni hukutaka, ila ulitaka moyo, moyo mnyofu na uliopondeka, e Mungu hutaudharau. Kama wazazi wetu mioyo yao ingevunjika na kupondeka, hakika Mungu angewapokea na kuwasamehe. Kwa hiyo tunamwomba Mungu atupe neema ya kukaa vizuri, atupe neema ya kumwabudu vizuri, na hivyo tuweze kutoka hapa tulipo katika makucha haya ya mwovu na tumkumbatie Yesu Kristo. Nikutakie siku njema, nikutakie tafakari njema, na tuendelee kama mzaburi tulivyomsikia leo Anapoendelea kusifu kwamba hakuna chochote ambacho kimefanyika pasipo mkono wa Mungu. Na ikiwa Mungu anaweza kuvijali vitu vingine vyote, viumbe, anaweza kupangilia na kujua wanyama, ndege wanakula nini, je, wewe sio zaidi ya hao? Basi kwa Mungu anashibisha, tunaambiwa, anawashibisha wote. Hata siku moja muovu asinene kwa sauti ndogo masikioni kwako kukwambia Mungu amekutupa, amekusahau. Unaposoma Zaburi hiyo ya 104 utambue kwamba hakika Mungu anakupenda. Baraka ya Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikishukie na kukaa nawe daima. Amina.